Kabisa, wallahi kwa shukurani kama nilivyokuwa nimetanguliza, na waliosema washasema tayari. Shughuli hii sisi wala sio mahali petu tuseme, tunaomba wageni wengine waletwe kwenye shughuli hii, sisi tuwe ni wasimamizi wa kuwakaribisha mashehe wenzetu wageni. Lakini kwa namna tulivyokuwa tumeizoea hii shughuli, tunaona tukisema kana kwamba tunasema wakati ni ya kwetu. Lakini jambo kubwa ambalo kwamba nisisitize ni jambo lile amelizungumza shekhe wa awali kwamba ndugu zangu, nyakati tulizokuwa nazo ni nyakati za kusoma sana, ambazo amezizungumza Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Aliwaambia maswahaba kwamba antum fi zamani, nyinyi mko katika zama ambazo watoaji ni wengi sana na watu wanaotoa yani ni watu wengi. Akaeleza, lakini akasema zama hizi wanachuoni hawana shida. Kwa hiyo falishtighalu bil ibadati khairun min alilmi, kushughulika na ibada katika zama hizi ambazo mimi mtume niko hai ni bora sana kuliko kushughulika na ilmu, kwa sababu tayari elimu yenyewe ipo na maswahaba nao wapo wamebobea katika elimu wakati ule. Lakini mtume akasema sayati ala nnasi zamani, zitakuja juu ya watu zama watakuwa watoaji ni wachache kuliko wanaoomba. Akaeleza, mwisho akasema zama hizo falishtighalu bililmi aula min alibada, kushughulika na elimu ni bora kuliko kuabudu sana ukawa hujui. Ni zama hizi, zama za mitandao. Kila mwenye simu kubwa anaona huko huko kwenye mitandao namna maulidi yanavyopingwa kwa kasi kubwa na kutumia ufundi wa hali ya juu kutoa elimu nyingi kuelezea kuyapinga maulidi. Hawatumii elimu nyingi na ufundi mwingi katika kuwatoa watu kwenye kuabudu vitu vingine, kuwatoa watu kwenye kunywa pombe. Hawatumii elimu nyingi kuwatoa watu wasioswali, wanatumia elimu nyingi kwa hawa Waislamu wenzi wao kuwa wao ni makafiri kwa sababu wanasoma maulidi. Kwa ndugu zangu, zama ni zama za kusoma, na ndio maana mji wowote ambao hauna madarasa, hauna mwalimu anayefundisha, huu mji wafaa upigiwe takbira, uswaliwe swalatul janaza, watu wake hao wamekufa. Lakini pia kuna baadhi ya miji yetu mingine ambayo sisi tunayo, wakuta mwalimu huko hapo unafanya kazi ya Mungu, bado tena watu hawasapoti harakati zile, tena bado watu wanakuja maadui wengi sana kwa kuhusudu mambo ya madrasa. Ni jambo la ajabu kabisa. Wakuta watu ambao kwamba wanafanya kazi ya ilmu ya kufundisha watu ndio wana maadui wengi sana. Jambo la kushangaza sana. Wajua, Ibilisi alikuwa aliwakusanya wanafunzi wake, akawaambia nataka niwafanyie mtihani, kila mmoja akafanye kazi kubwa, alafu anirejeshe majibu. Wakatoka wanafunzi wale, kisha baadaye wakarudisha majibu. Anasema mzee, mimi nilikuta mtu anaswali, kwa hiyo nikafanya fanya swala yake akaiacha. Ambia sawa, umefanya vizuri. Haya, na wewe, mimi nilikuwa na mtu anataka kutoa zaka, nikamfanya fanya, hakutoa zaka, amefanya vizuri. Lakini akaja mtu akamwambia, mimi nimefanya fanya mahali palipokuwa na madrasa, nikatiatia mikono, nikashawishi mpaka madrasa imekufa. Ibilisi akamtunza yule mtu ambaye kwamba amekwenda kuua madrasa. Kwa nini? Kwa sababu madrasa ndiyo ruh, ndiyo roho ya Uislamu. Anasema Mtume Muhammad kwamba alilmu.